Our bishop is in the house. Tunaweza fanya better than that. Tunaweza shangilia vizuri. At least mafuta ya askofu imefika hapa na sisi. Askofu, tumeshinda na hamu na gamu ya kukugojea. So karibu sana kwa nyumba hii ya baba. Tunashukuru Bwana kwa sababu yako na kukubali kufika hapa. Hata kama imekuwa na kazi nyingi, kwa neema umetupatia nafasi hiyo. So sisi kwetu ni kwa kuinua mikono na kusema baraka na ushindi wa Bwana uwe juu yako. Tunashukuru Bwana kwa sababu yako, na the whole team ya Soul Harvest ilifika mapema na hakika imetufanyia kazi. Tumesikia neema na ushindi wa Bwana juu yetu. Bwana asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huo. Sitakula nafasi nyingine, nitaita tu praise team. Praise team kwa neema ndivyo tuweze kukaribisha Bishop kwa neema kubwa. Praise team ikikuja hapa, sinikaribishe mafuta ya mchungaji ya Apostle Grace akuja tusalimie. Ni mama katika nyumba hii, tunampenda kwa upendo wa Kristo. Oguo kiundu uguo gĩa gukwenda tugakwenda. Riu nitumenyaga twina kiundu ta giki no mwaka Grace akorwo e hakuhĩ na ithuĩ, nĩ tondu nĩ witũ wa hakuhĩ. Ni mama yetu by the way, sisi tunampenda kama mama. Venye ninakanga na mama yangu ndivyo ninakanga na Apostle Grace. So sometimes utakuta tukipelekeana kaunga, ananiletea na mimi nampelekea kwa sababu ni mama. Karibu mchungaji, karibu kwa madhabahu. Praise ikijitayarisha atusalimie pale power end time. Hapa kuna vijana wa kukusaidia. Karibu. Nimewaambia tu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tusalimiane.
Amen.
Amen. Hata mimi ninawapenda sana sana, nyinyi ni sehemu yangu, na ndio kile chote kinafanyika hapa na kuaga mko ndani yangu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Majina ni hayo, Apostle Grace Kirogothi, na kuaga hapa tu ni neighbor, Power End Time Deliverance Ministries, ndio nakuaga hapo, na sisi ni marafiki ya dhati na hii kanisa, na kwa hivyo nafurahi sana na ninafurahia Bishop, ni rafiki yangu wa mbali.
Amen.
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 Na ninawapenda sana na mke wake, na sijui leo amemwacha wapi.
Ati anakuja.
Anakuja. Hata siku ile ingine ulimwacha, kwani kunaendaje?
Anakuja.
Amen. Hallelujah.
Ripoti nilikuwa nayo anakuja.
Oh, ulikuwa naye.
Nilikuwa na ripoti anakuja.
Amen. Na kwa hivyo najivunia hii kazi ikiendelea hapa, na najua inaenda mbali. Sema mbali.
Mbali.
Tunajua Apostle Kenyatta anaenda mbali.
Amen.
Na hakuna kitu ambacho kitatatiza his destiny. Naona ninanyongwa na mate kwa sababu anaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tumekuja tu kushukuru Mungu kwa matendo yake mazuri na kujionea vile amemfanyia, amemponya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kusherehekea uponyaji wake kwa jina la Yesu Kristo. Maana kile shetani alikuwa amempangia ni kwa ubaya, lakini Mungu akampangia kwa uzuri. Na kwa hivyo tuna furaha kumuona tena katika nyumba ya Bwana, na ataendelea na kazi.
Amen.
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 Bwana wabariki.
Amina. Si kwa neema tumpigie Apostle Grace makofi mazuri. Ndimwendeire kwithakarira. Nĩ ndona aracoka kairĩtu o hĩndĩ na hingo. So kwa neema hiyo tunashukuru Bwana. Tukikula ndani yake tunajuanga kuna kitu ndani yake. Bwana asifiwe. Si ninatamani tu kwa nafasi hiyo nivo Bishop apate nafasi nzuri na sisi. Na si niliwaambia mchana, nikawaambia kama hujakutana na Bishop andaa moyo wako, kwa sababu ile iko ndani yake mimi ninatakanga kuchukua niweke ndani yangu, niguo rĩrĩa ngakũrakũra, at least when I grow up one day one time nitakaribia kwa neema. Bwana asifiwe. Kwa mambo yote, pande ya kibinafsi, pambo ya kijamii, ninashughulianga. Ningependa hata yangu siku moja familia ikae kama ya Bishop. So si unaona ni vizuri kuelekea. So kama Kitu ya kuangalia mimi ni already nimeangalia. So sisi ndio kiangalia ingine, niliwapea surety nikamwambia akikuja hakuna kuangalia ingine, sisi ni kupokea neema, ibaki hapa, tubaki tukifanya kazi kwa ushindi wa Bwana. So hakuna kuuliza maswali, onaga kuga umete ko wewe iganere. Waekere ke thĩinĩ tũtigwo ithuĩ tũgĩkĩrutithia wĩra. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninajua the impartation iko ndani yake, ushindi wa Bwana uko ndani yake. Nimefuata maisha yake. Bishop anaweza kosa kunijua sana. No kuma ndekana kanini. Kairetu kanini, na kairetu kanini ka standard 3 tu. Nĩ njũĩ Bishop. Hallelujah. So ninakwambia mambo ya mtu ninafahamu. Hata mara mingi ni mimi napeanga mume wangu stories za Bishop. Hallelujah. Mara mingi namkalishanga chini kumwambia Bishop alitoka hapa. Hata mahali huduma ilianzia ni mimi naelezeanga kama nilikuwa huko. So story yote nakuanga nikimpatia. Bwana asifiwe. So nikikwambia ukae hapo chini moyo wako ukuwe umerelax, kubali neema ya Bwana. Ninajua tuko nayo hapa kwa nyumba siku ya leo na tunaweza shangilia kwa makofi vizuri kwa kujua hivyo. Hallelujah. Kwa neema kubwa Bishop tunashukuru hata kuchukua muda wako kukumbuka huu mume wangu. Kwa gari yako goko kamuru ni kuraihu na kware na ndoro. Seriously kulikuwa kunanyesha. Mvua kubwa sana kwetu kukinyesha, seriously kunyesha. Kukinyesha kunaga mchezo. Na Bishop alichukua muda wake wakiwa na mama wakakuja pale. Our hearts kukuja tu onokorwo tutingiarĩire kana twĩke marĩa mothe twekire gũkinya tu gwaku nĩ njũĩ guoko kwa Ngai kwĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Onokorwo no tũngĩona gũthira ũkinyĩte gũthira gwitũ no gũkinye mũico. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ no ũnyitĩrĩra itu na rĩrũgame na Ngai eke ũrĩa arenda gwĩka. So ninatamani tu praise and worship. Tafadhali Fei, tutupatie worship mbili. Kitupia worship mbili tupate praise moja. Tukimaliza na hiyo praise moja mimi sirudi hapa. Neema hii ninaiachia Bishop. So nafasi hiyo najua itapatikana. Karibuni.
Let us rise up on our feet as we worship the Lord. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly shall flow. My belly shall flow river, oh rivers
of living water.
Yeah, yeah. And as the river flows, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. And as the river flows, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. Out of my belly shall flow.
Out of my belly flow
shall oh, rivers,
rivers of living water.
Out of my belly shall flow.
Out of
Our belly shall flow river.
Rivers of living water.
Silamande kabalada basade. Out of my belly
My belly
shall flow
rivers, rivers of living water.
rivers, Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. And let it flow, let it flow.
Amen. Hallelujah. Naomba uinue mikono yako miwili mbele za Bwana. Shakarababu sandara. Wewe ni Bwana wa majeshi. Ni wewe umeinuliwa sana. Ni wewe umetukuka. Hakuna Mungu aliye kama wewe. We lift our hands, O God. Tunainua mikono yetu mbele zako. Tunakupa sifa, heshima na utukufu. Bwana, umetukuka, umeinuliwa. Wewe ni wa kipekee. Be exalted in this place. Have your way, dear Father. In Jesus' name we pray. Amen. Naomba uinue mikono yako, patia Bwana sadaka ya makofi. Thank you, Jesus. Asante sana. Thank you very much, praise and worship. Naomba tukaweze kuketi katika uwepo wa Bwana. Thank you very much. Asante, asante. Nashukuru Bwana sana kuwa hapa. Moyo wangu kabisa unasherehekea neema na nafasi ya kuja kanisa hili. Tumekuwa tukipanga na mtumishi wa Mungu miaka mingi, vile nitaingia area, semseme amina. Na neno lake Bwana tubarikiwe pamoja, na sasa Bwana ametimiza. Namshukuru Bwana sana. Kwanza kabisa, mimi nimekuja nikiwa ndani ya moyo wangu nimebeba shukurani nyingi kwa Bwana aliyespea, aliyeokoa mtumishi wake our Reverend. Let me say this, watu wa Mountain of Peace mnaweza fikiria ati Reverend wenu mtumishi wa Bwana ati ni nyinyi tu mna haja na yeye tu maeneo area, lakini sisi ni waangalizi wa maeneo haya. Ya mimi nikisema hivyo Apostle Grace, nasema tu kwa unyenyekevu, maeneo area hizi Bwana ameturuhusu kiasi fulani. Simseme amina. Na ukweli ni huu, katikati ya wahubiri waliobakia, wale wahubiri wamebakia walio na Mungu na mwito mkuu, na wale watu ambao watasonga sana ni huyu mtu wa Mungu. Mimi kama baba maeneo hii niliumwa sana, na ni vizuri niseme bila uoga, niko hapa kwa mission mbili ama tatu. Ni vizuri kusema vizuri. Mimi sijakuja tu kuhubiri. I am here on a mission. Number one, I am here kutoa ibada serious ya shukurani mbele za Bwana kwa sababu ya vile Bwana alimkoa mtumishi huyu. Number two, I am here also kurevenge. Na adui shetani ajue aliguza wale hawastahili kuguzwa, ataona kivumbi. Kama wewe sio devil worshiper, sema amen. And I'm here for that mission. That demon, that spirit, that program, that satanic arrow iliyoelekea huyu mtu wa Mungu inavunjika milele. Hallelujah. Shakaramazanda. And I speak as an authority. I destroy every scheme, every agenda, every evil. Na sio tu mchungaji, hii huduma from now, if I be a man of God, hii huduma from now hakuna mtu ama kitu kitaelekeza kidole. I'm here to defend this anointing. I'm here to stand with this man. I am here to stand with the mountain of peace. Na ijulikane hii kanisa Ina mababa. Gomeo, where is that devil? Where is that devil? Iko wapi hiyo pepo? Tutaigonga vizuri. Semeni amina. Reverend Kenyatta, utaishi mpaka uzeeke. Utahubiri sana. Shatarabosaka. Simseme amina. Hallelujah. Nisalimie kama unanielewa. Mission number 3 iliyonileta area. Nimekuja nimejipanga vizuri. Nimejihami. Amen. Number 3, I am here as a man of God kwa sababu ya mwili wa Kristo to push this man. I'm telling you the truth. Nitamsukuma aende hapo pengine, na sio yeye peke yake, kanisa hii yote, mke wake mpendwa. Hallelujah. Hii kanisa, kile kilicho moyoni mwa Bwana, that what is in the heart of God concerning the man of God and the Mountain of Peace Church. Simseme amina. Lazima itatendeka. Mahali pale Bwana alikusudia kumpeleka, atafika tena kwa haraka. Na hamjasikia, atafika tena kwa haraka. I am telling you before God, I have come pamoja na mafuta ya Bwana ya watumishi wa Mungu ambao wamemuombea. Tunawaheshimu wote. Pamoja na hayo, simseme amen. Maana mimi najua huyu mtu ananiheshimu. I know my man of God, I know you honor that one, I know. Pamoja na mke wako, because you honor anointing that is upon me. Are we together? Ninasikia lazima nitafanya ombi na mtu aseme amina. Mahali huyu mtu hakuwa amefika, sasa atafika. Are we together somebody? Na ministry hii hakuna kitu ama mtu ama jambo itaweza kuwasimamisha. Semeni amina. Hallelujah. We are so grateful to God for you. Thank you that unajua yeye wakiwa na mama, mimi si tulienda tukuwatembelea. Niliumwa sana. Mimi nilijua baadaye. Unaweza keti mtu wa Mungu. Unajua wewe unapenda kusimama sana. Leo nakuruhusu. Huwa anapenda kurukaruka na kuja. Sometimes nikihubiri na muonaga huku. Leo namruhusu akae hapo. Simseme amina. Niliumwa sana. Nisikia uchungu. That's why we came. Walishangaa sana kutuona pale. Na hey, hawezi kuza wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja I am loaded. Mnaona igua kana thĩinĩ na kũrĩa ngoro. I'm feeling I'm loaded na baraka. Simseme amina. Na yeyote aliye hapa siku ya leo, uwe mshirika wa hapa ama mgeni, lazima utapokea fresh anointing. Pia nimesikia, nimetumwa nikija, nimesikia hivyo. God bless you so much. We want to appreciate kazi ile mtu wa Mungu umefanya. This is a beautiful sanctuary. I love the way everything is. Hata kuna vitu tutaibaiba hapa kuangalia, tuta tuka-implement. Unajua kutaka kuishi sana, learn to appreciate good things. Ukitaka, hiyo ni point moja na uandike mahali kwa kitabu. Ukitaka kuwa na maisha mepesi na ya rahisi na yenye raha, ukiona kitu kizuri, don't fight, celebrate. Because the grace you celebrate, it is the grace you receive. It's good to say it honestly. This is a very beautiful sanctuary, a very nice international standard. Simseme amina. Yaani ni mahali ambapo hata kama mimi singekuwa mshirika, kama singekuwa bishop ama pastor, hii ni kanisa ningehamia hapa.
Mimi napenda vitu kama hizi. Reverend pamoja na your wife mmefanya kazi mzuri. Katika mwili wa Kristo mna sehemu na tunawatambua sana. Nyinyi ni watumishi wa Mungu. Thank you very much. Mama, nikushukuru sana particularly as a kama baba wake, your husband, that you have taken care of the church. You may take care of the church. You have taken care of the man of God. Your ministry is great. And I tell you, after this, hata wewe unasonga another level. Let us appreciate the first lady of the church. Yeah, it's a great woman of God. Na ni mama wa nguvu. Si ni kweli apostle ya kwamba amesimama na huduma hii na leaders wa kanisa hili, all the members of the church, whatever happened, mumeshikamana. In fact, siku hiyo tulienda kumuona, tulikuta washirika wamejaa kule, wamezunguka area area, na nikaona upendo mlio nao na mchungaji wenu. Nawashukuru sana, muendelee kushikamana hivyo, kazi ya Mungu muendelee kuishikilia. Tunawapenda na tunatambua kile kimefanyika. Simseme amen. Ili nilete neno la Bwana, nataka ku appreciate sana Apostle Grace Kirogothi. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye tunamtambua sana, tunampenda. Ni mama ama mtumishi ambaye tulianzana mapema vile anasema it is true. Ako na big heart, big ministry. Na ni mtumishi ambaye na no, acha nikwambie, last time tulikuwa kwake tukiomba. In fact, after we finished ile siku, tukaenda, nilielewa kwa nini unapigwa. Naelewa kwa nini unapitia vita. Ni kile umebeba kinazuiliwa. Kile umebeba na lazima man of God from now, kama from that day tuliomba, lazima sasa uingie mahali pako pamoja na your family, na watu wote waseme amina. God bless you. Wacha nilete neno la Bwana kifupi tu. Na nimeshukuru kuwa hapa. Mimi naitwa Bishop Dr. Jackson Karanja. Nimelelewa, si ati mtu ametoka Maragasi. Mimi tu ni jamaa wa area tu ambaye Mungu alipenda tu kivyake tu. Yani I'm just a boy of the area ambaye ametoka from the bushes of Dandora. Na kwa neema tu ya Mungu tukachomoka. Na ni vizuri kusema bila kuogopa mtu yeyote ya kwamba we are persuaded. Na ni kweli ũhoro wa ma. I know sometimes inasumbua watu, huwa we are persuaded ya kwamba tunaenda mbali sana. Ya, hiyo tunajua, hata kama tumetoka bushes za Dandora, hata kama kuna watu wako na issues, wachana nao tu. Mungu ashatuonyesha ya kwamba tutasonga sana. So mimi ni mtu wa area area. And I'm also a perfect example ya mtu anaweza tolewa from the ground, from the dust, na aweze kusonga. Na bado watu hawajaona mimi ni nani because bado sija manifest. Ya sija, na, ninajijua, bado sijachomoka. Ya, ndio ninajiandaa sasa. Simseme amina. Kuchomoka tukiwa na Reverend Kenyatta. Hallelujah. Kwa hivyo hiyo inatosha. Mimi ni presiding bishop wa makanisa ya Soul Harvesters Churches International. Kuna makanisa mengi, I'm a bishop ambaye ana oversee makanisa zaidi ya 100, over 100 churches in Kenya. Na kwa neema tu ya Mungu, kwa neema tu ya Mungu, na tuna kanisa moja pale panaitwa Misri, Egypt. Egypt, niko na kanisa moja Egypt. Cairo, Cairo precisely, Cairo. Hata tulikuwa tumeenda pale kuordain one reverend. We have one reverend pale na ni dada anaitwa Reverend Penina ako pale, na tuko na kanisa hapo moja kule Cairo. So in case ukienda Cairo, barabara hii ya kwenda Goshen utaona Soul Harvesters. It's only Kenyan church. It's only Kenyan church. Na watu waseme amina. Simseme amen. Firauni, ukienda kule Reverend, acha nikusaidie kwa sababu wewe unahubiri sana. Ladies and gentlemen, the first lady ameingia. Huo ndiye mke wangu anaitwa Reverend Jane. Nilimwacha akisukumana na hii kitu Dandora, na huyo ni Pastor Mary. Tuko katika hali ya kuhubiri. Simama ufanye watu hivi ili Bwana aonekane. Haya. Bwana asifiwe. Niko naambia Reverend ukienda kule, kwa sababu nitakutuma, by the way nitakutuma huko Injili. Ukienda Misri pale, usihubiri injili hii.
Apostle Kirogothi, usihubiri ya kwamba Wamisri hawa unawaona, hautawaona tena, mtakosana. Kwa sababu waliniambia wale wa Misri ambao Mungu alisema hautawaona tena ni wale waliwafuata baharini, sio wa Misri wote. So ukisema hivyo wanasema unatumaliza aje? Ni wale walifuata Israeli na waliniambia hao walimezwa na So wa Misri wale unawaona sasa utawaona tu. Now that's a good introduction. That's good introduction. I think we can get the business of the word. Hallelujah. Sisalimia mtu haifai, mwambie the business of the word. Mungu ako pamoja nasi. Napenda niweze kusoma neno la Bwana kama vile limeandikika kwenye kitabu cha Luka, Luke chapter 4 verse 1. And then the same book of Luke chapter verse 14. Thank you. Luke chapter 4, watu huku wako mbele. The Bible says, I start now preaching the word. Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Give me verse 2. The Bible says where he was tempted for the days by the devil, and he was ate nothing during those days, and blah, blah, blah. Give me verse number 14. Verse 14. 14, 1, 4, the same chapter. Jesus returned. Baada ya Yesu kujaribiwa na shetani wakati aliongozwa jangwani, mnajua hiyo, akajaribiwa zile jaribu tatu akashinda. Na Bible inasema shetani akamwacha, na hiyo mission ya shetani ikawa imeisha. Yaani Yesu akawa ashafaulu, ashasimama na ameweza kufaulu kile ambacho mitego na majaribu ilikuwa imewekwa. Na hiyo ni vizuri niseme tu kabla niendelee, ya kwamba usiogope yale mambo yamewekwa mbele yako. Kama ni Roho amekuongoza jangwani, basi utafaulu. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba kile kinaweza fanya ukwame ni kama ni wewe uliojiongoza. But if it's the Spirit that led Jesus into the wilderness, I can automatically tell you he will overcome. Somebody say amen. Natangaza you shall overcome. Na hiyo ni point inanibariki kidogo, kwa sababu ya kwamba haijalishi yale mambo yamewekwa, kama ni Roho alimuongoza Yesu, hallelujah. Ukweli ni ya kwamba haijalishi ile mambo ataleta, atafaulu. If the Spirit of God lead you even into the wilderness, the same Spirit of God will give you power to overcome. Simseme amina. Oh, hallelujah. Well, hiyo tutahubiri next time, but that's powerful according to me, that the Spirit of God akamuongoza Yesu, na hata kama alijaribiwa, kwa sababu aliyemuongoza ni Roho, atamsaidia kushinda. Shida ni ujiongoze kwenye jangwa, utakwama. Lakini kama umeongozwa, haijalishi, when the Spirit of God lead you. Hata Bible inasema akiwa huko shetani akatokea, lakini atashinda. Lakini Bible inasema hivi, verse 14, ili nianze kuhubiri. Jesus returned in Galilee in the power of the Spirit, and the news about him spread throughout the whole country. Jesus returned again. I want to share a message because I want to read other scriptures. Nikiongea kuhusu the man of God Reverend, kama vile nimesema hapo mbeleni, I don't know why, but I discern season ambayo ninaita divine return. Hallelujah. Hallelujah. Somebody say divine return. Amen. Kurejea kwa kiungu. Kurudi sasa. Kurudi. Yesu ameenda jangwani, amejaribiwa, Amekutana na shetani face to face. Hakuna haja nidanganye, kile Reverend Kenyatta alikutana nacho, kama hiyo si shetani, sijui shetani anakuwaga nini. Lakini ukweli ni huu, there is a message nimeletea kanisa na yeye. Hallelujah. There is a divine return.